Hapa ni sehemu mojawapo ya mradi ambapo tunajenga tenki la ukubwa wa lita milioni 3. Kwa ufupi sana, mkandarasi wa mradi huu anaitwa China Civil Engineering Construction Corporation CCECC. Mkandarasi mshauri anaitwa Wapcos Limited. Mradi ukikamilika utakuwa na wanufaika ambao watakuwa ni watu wa Rorya, Tarime na Sirari. Na kata zitakazofaidika, Rorya kutakuwa na kata 21, lakini Tarime kutakuwa na kata 21 na Sirari kutakuwa na kata 9. Wanufaika watakuwa 487,533. Lakini uwezo wa chanzo unaweza kuzalisha lita milioni 28, na hapa tulipo ni sehemu ya tenki la Mogabiri.
Tulishaweka maombi kwamba hili jimbo lina kata 26. Sasa wakijenga tenki hili hapa, hapo mbele kidogo inapoanzia ujenzi wa barabara ya lami ndio Tarime vijijini. Maana yake hapa kata zote za mjini. Sasa nikaomba kwamba wakimaliza hili tenki waache provisions, yale matoleo kwenye eneo hili, na waziri aliahidi. Kwa hiyo wakishaacha matoleo kwa hela yetu ndogo ndogo hizi kupitia RUWASA, watakuwa wanasogeza kutoka hapa on the way kuelekea makao makuu ya halmashauri yangu ambayo ni Nyamwaga. Kwa hiyo itakuwa at least mradi utakuwa na manufaa makubwa na ya kisiasa, kijamii, kwa maana ya eneo langu. Hilo tenki ambalo wanajenga pia kule Sirari ni ule ukanda mpakani ambako tulikuwa na shida ya maji, mto wenyewe maji yalikuwa yanatoka Kenya kule. Sasa tumechimba kisima ambacho kimsingi hakiwezi kumudu kabisa. Kwa wananchi walipoona kwamba tenki linajengwa kwa lita 1000 walipokea vizuri sana ukanda ule. Of course Egicheli itaenda mpaka Sirari. Na kwa hiyo tukaomba kwa kuwa kata zingine zote kutoka pale Sirari uenda mpaka Mbogi, Pemba, mpaka Kanyange, unaelekea Nyansincha kule Kimusi, ina maana kama hakutakuwa pia na matoleo kule, matumaini ya watu patakuwa ni madogo sana. Itaonekana mradi ni maeneo machache utahudumia. Kwa mfano kata hii maana utadili tunaweza Kicheri ukadili na Sirari ikawa imeishia pale. Na kwa wenyewe waache matoleo. Kwa bajeti ya kawaida ya serikali tutakuwa tunaongeza kidogo kidogo, kwa sababu maji yapo kwenye tenki. Ni kuongeza miundombinu watu wanapata huduma. Amesema hapo Kamasara. Kamasara na kwenyewe ndio ukanda ule kwa Mzee Kachuma. Unaelekea kule Nkerege, unaenda mpaka Kibasuko, unaenda mpaka Nyangongo, ambako kumekuwa pia na shida pia ya maji, mara maji ya sumu na nini. Sasa kuondoa hiyo na mgodi upo tayari. Hiyo fedha CSR baadaye kwa kidogo kidogo kila siku kwenye mradi wa maji wakasema ukiingia makubaliana na serikali. Wao serikali imeweka mradi, ikajenga tenki, ikaacha matoleo. Baadaye ya kuchukua fedha ya CSR kwenda kuchimba visima, fedha waitoe RUWASA, RUWASA supply maji na mabomba kutoka pale Kamasara, Kumaswa, itaenda Manga, Kibasuka, inavuka kwenda Nyamongo, itaenda mpaka Kuihanja. Shida ya maji kule, mara maji tikite, si maji itakuwa imeisha katika eneo hilo. Kuna nadhani hayo ni mambo ambayo tulishayaomba. Tukipata hayo,
Na feedback ilikuwaje mlipo?
Mheshimiwa Waziri aliahidi, hata juzi kwa waziri mkuu nilisema, na inaonekana mradi ule wa Sirari kuna kata zile za Kubiterere, Mwema, Susuni, Bumera ambao ndio ukanda huo kutokea Rorya hautajwi kwenye mradi huu. Huku ukienda kwenye mbunge kuzungumza, mbona mnazungumza Sirari tu na ni jirani tu? Lakini maagizo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba kama mnapeleka mradi wa maji kilomita 12 kushoto na kilomita 12 kulia, watakuwa wanapata maji. Kwa hiyo kauli pia ikitoka, maana yake kuna wanapata matumaini kwamba kumbe mradi huu na sisi ni sehemu ya wanufaika. Lakini vinginevyo ni mradi mkubwa, na kama nilivyosema changamoto kubwa ni hiyo habari ya malipo ambayo itachukua tu kulisemea ili fedha iweze kutoka wafanye vizuri zaidi.
Sote ni mashahidi na nyie mmesema Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amesimama mstari wa mbele kutatua kero za wananchi kwa kutoa fedha ambazo zimelenga kuboresha maisha ya wananchi. Mradi huu ni miongoni mwa miradi mikubwa ya maji. Fedha zimekuwa zikitolewa kwa ajili ya kuendesha miradi kama hii. Nilipokuwa Tanga kulikuwa na mradi mwingine mkubwa sana wa maji toka Tanga mjini kwenda hadi Horohoro, mradi mkubwa. Sasa huu hapa ni miongoni mwa hiyo miradi mikubwa ya maji. Sasa rai yangu ni moja tu, kwa sisi wawakilishi wa wananchi na wale Watumishi wa serikali tuliopewa mamlaka serikali, tuhakikishe kuwa tunasimamia miradi hii inafanyika kwa viwango stahiki na inakamilika kwa muda unaotakiwa. Changamoto zipo, sikatai, lakini zile changamoto ambazo si za msingi tusiziache au tusizikubali zizuie utekelezaji wa mradi kwa wakati. Sijui mnanipata? Nyie mko huku mara zote mnapita mnasimamia hii miradi. Msikubali changamoto ambazo si za msingi zikachelewesha mradi. Ziwe changamoto za msingi. Sijui tunaelewana? Yeah. Dear colleagues, I've heard you, of course, and I was following very, very good your presentation, followed by Mr. Is it Wang or Wang? Wang. Yeah. Yes, of course, I picked up very well your comments. Yes, it's true, and it's a given fact that for this project, of course, to go on and, of course, be culminated on schedule, it's, of course, a multi-year approach. Not necessarily not only the contractor, but also, of course, the government got a role to play. And that, one of it being, of course, paying timely. Yeah, so what I can just assure you is full cooperation from my side as regional commissioner. If you think at any time there is anything, or you have encountered some hiccups which you think if you come to the government, there is a way we can expedite the process, feel free at any time.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara,
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School,
tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.